3T Sports Promotion wanakuletea usiku wa kujipata.
DJ, Red Corner, Martin Shekivuli huyo hapa, pambano la raundi 6.
Lakini kwa wale ambao maafisa Bashiri,
Blue Corner, Lutengano John, Lutengano John 1,
kuna Toyota IST, maafisa Bashiri umeandaliwa.
Lutengano John 2. Chap chap.
Martin Shekivuli akiwa amewasili ulingoni tayari anamsubiri mpinzani wake Lutengano John. Na kukumbusha tu hili ni pambano ambalo lina round 6, round zenye dakika 3, lakini nakupitisha tu hapa Martin Shekivuli ni bondia mwenye kilo 60 akiwa na train gym la Kisarawe, lakini sehemu anayotoka ikiwa ni Mwananyamala, huku kocha wake akiwa ni Big. Martin Shekivuli anawakilisha red corner, lakini pia Lutengano John akiwakilisha blue corner. Ahmad Makwaba, Martin Shekivuli dhidi ya Lutengano John, pambano ambalo inawezekana watu walikuwa wanalisubiria kwa hamu kwa maneno ambayo walipeana kwenye siku ya kupima uzito.
DJ, tumsikilize referee.
Hii tumsikize kwanza refa.
Second out of the ring, raundi ya kwanza.
Martin Shekivuli yuko na mapambano 7 ambayo ameshinda, mawili akishinda kwa KO, huku akipoteza mapambano 4 yote akipoteza kwa KO, mapambano 5 akitoa kwa draw. Huyu tunamzungumza Martin Shekivuli ambaye yuko upande wa red corner, lakini kwa upande wa blue corner ambaye yupo Lutengano John leo hii, yeye ameshinda mapambano 2 huku akipoteza 2 na moja akitoa draw. Kwenye uzito anaochezea yuko nafasi ya 35 kati ya 111 nchini Tanzania, lakini akiwa nafasi ya 1072 kati ya nafasi 2488. Lakini kwa upande wa Martin Shekivuli, kwa upande wa Tanzania akiwa nafasi ya 49 kati ya 111, na kwa upande wa dunia akiwa nafasi ya 1340 dhidi ya 2488 kwa uzito anaochezea.
Ahmad Makwaba, tunaona mabondia hawa wawili, yani Lutengano John pamoja na Martin Shekivuli ni mabondia ambao wanatumia stance mbili tofauti. Martin Shekivuli akiwa anatumia orthodox, lakini Lutengano John akiwa anatumia southpaw. Na kukumbusha tu Lutengano John ni huyu aliyevalia bukta nyeusi yenye maneno ya orange ama mistari ya orange, lakini pia socks zake zikiwa ni za pink pamoja na viatu vyake vikiwa ni vyeusi. Lakini kwa Martin Shekivuli yeye amevalia bukta nyeusi kwa ndani, lakini nje ukiwa na usinga wa blue unapepea, huku viatu vyake vikiwa ni vyeusi pia, lakini pia soksi zake zikiwa ni nyeupe. Stance wanatumia mbili tofauti. Kwa sekunde chache ambazo umetizama pambano hili, Ahmad Makwaba, ni raundi ambayo kila mtu anatumia kumsoma mpinzani wake ama ni raundi ambayo kila mtu anajaribu kuscore kuanzia raundi ya kwanza?
Ya hii raundi kwanza ya kumsoma mpinzani, ila pia kama kuna kitu umekifanya gym, namaanisha kwenye kutrain mazoezi yako, kama kuna kitu umekifanya kizuri ambacho kinaweza kushawishi ufanye umalize raundi, unaweza ukafanya, lakini usikurupuke, kwa sababu hii raundi inatumika sana kumsoma mpinzani wako, sio raundi ya kukurupuka. Kwa haraka haraka nikimwona Shekivuli kama ana mapepe hivi, lakini kama akitulia, umeona Shekivuli kama ana mapepe hivi.
Oh!
Sasa mpinzani wake Lutengano yeye anachohitaji ni orthodox. Orthodox ni Shekivuli anachohitaji yeye kwamba tupigane lakini kwa uoga. Sasa Sospo ambaye ni Lutengano, mimi nataka nipigane naye huyo, kwanza mimi simuogopi. Kwa hiyo ni mabondia wawili tofauti, ambaye ni mmoja ana pressure mashambulizi lakini yenye umakini sana, ambaye ni John. Na ukimwangalia Shekivuli mashambulizi yake ni yale ya kushtukiza ambayo anatumia sana mind lakini hayana msingi. Yaani unaweza kutumia sana akili kuleta shambulizi, lakini shambulizi unapolileta huna uhakika napo.
Jabu inafika.
Na ukimwangalia Lutengano anapiga ngumi ambazo zenye usahihi. Hataki kupiga ngumi ambayo itoke nje ya usahihi wake.
wa pointi.
Lutengano John anaonekana gadi yake ipo juu kweli kweli, akiwa anajaribu kulinda maeneo mama, haswa eneo la kichwa. Hataki kumruhusu Martin Shekivuli aweze kupiga kwenye kichwa, lakini gadi ya Martin Shekivuli inaonekana ipo half, sio gadi ambayo iko juu, lakini pia akiwa anatupa punch mbalimbali kujaribu kutafuta uso wa Lutengano John.
Hii game tuangalie raundi ya pili. Kwa sababu raundi ya kwanza ishaisha, tuangalie raundi ya pili.
Raundi ya kwanza ikiwa inatamatika, tusubirie raundi ya pili. Ahmad Makwaba anakwambia hivyo.
Raundi ya kwanza imemalizika. Ikumbukwe masekandi ni wawili, kona zote mbili, kati ya red corner na blue corner. Masekandi wawili, masekandi ni wawili. Mchezo upo angani huu, tusilete uhuni.
Justa, watu wamemiss kusikia sauti yako, tuambie chochote.
Bwana, shughuli ni moja. Shughuli ni PMTV Ngumi Kitaa powered by PMBet.
Wakati huo Rashidi Juma jiandae dhidi ya Hashim Koba, jiandae.
Wakati mabondia wanaendelea kuwekwa vizuri, ukitizama kwa upande wa red corner ambaye yupo
Bila kumsahau mbunge mtarajiwa Dominic, mkurugenzi wa Furaha Media.
Martin Shekivuli, lakini kwa upande wa blue corner akiwepo Lutengano John, wakiwa wanaandaliwa kwa ajili ya kwenda kupambana kwenye round nambari 2. Wewe jiandae pia kushinda gari kupitia website ya PMBet ambayo ni pmbet.co.tz.
Second out of the ring. Raundi ya pili.
Ray.
Hii mechi mimi naona kabisa hii kwa haraka haraka hii haitoweza kuisha.
Hii haishi.
Hii haitoweza kuisha. Kuna fight fulani nimeona hapo design mbili tofauti.
Naona kuna mabadiliko, kuna mabadiliko.
Ya, kuna design mbili tofauti mwenyewe nimeiona kabla tu hajaanza kupigana.
Lutengano John naye kaamua kuhamia Orthodox.
Ya. Mimi napigana.
Naye kaamua kuhamia Orthodox. Ni bondia wa pili tunamuona anabadilika akiwa ulingoni. Raundi ya kwanza amecheza akiwa na Southpaw, lakini sasa hivi anacheza na Orthodox.
Ya. Sasa nakuja kwenye kile kitu ambacho tulichokisema mara kwanza buti iliyopita. Kuna bondia alikuwa amecheza naye design hii, kaingia na orthodox, kaingia na southpaw, akaenda kuchange kwenye orthodox. Huyo bondia kuna kitu alikuwa anakitafuta. Pia akakipata na akashinda knockout. Tumwangalie bondia Lutengano. Lutengano amechange. Raundi ya kwanza akacheza na southpaw, raundi ya pili orthodox. Kwamba kuna mtego ambao alishauona raundi ya kwanza, huyu bila kumchezea orthodox, huyu atoboi. Kwa hiyo amecheza orthodox kumchenjia ili mradi bondia mpinzani wake atoke nje ya mstari. Lakini unaona Martin Shekivuli kama ana moto alivyochenjiwa mguu. Na mabondia unashaona mabondia yule wenye akili wote wana akili. Huyu kachezea orthodox lakini mimi simbadilishii huyu alio change southpaw. Martin yeye haja change, yeye mimi nacheza naye hivi hivi.
Yeye ameendelea kucheza hivyo hivyo Orthodox.
Ya, kwamba anataka amkazie mwanzo mwisho.
Lakini Ahmad, ukiwa gym mwalimu huwa anakufundisha style zote mbili, yani stance zote mbili, Orthodox pamoja na Southpaw.
Ya, kama boxer ushajua ni boxer na ni professional. No professional kama hata ukiwa amateur ni sahihi sana kuchezea miguu yote. Sababu huwezi ukaniambia nichezee orthodox, kakutana na bondia orthodox ni mkali, nashindwa kuvumilia kuchezea ule mchezo, ushaona?
Oh. Oh.
Kwa lazima ni change mali nimtoe nje ya mchezo mpinzani wangu. Ndio anachokifanya Lute hapa. Kwamba ka change mradi aone mpinzani wake je kiakili atahafirika.
Tunaona Martin Shekivuli akijaribu kumtafuta Lutengano, lakini kwenye upande wa kukwepa Lutengano yuko vizuri kweli kweli. Ni kama Martin Shekivuli anarusha ngumi ambazo zinapoteza nguvu zake kwa sababu anamkosa Lutengano John.
Ya. Ya. Ndio. Na uzembe mojawapo katika kurushaji wa ngumi kumkosa mpinzani wako. Ukishamkosa mpinzani wako tayari kwanza kuna loss unapata ya pumzi, kuna loss unapata ya unyong'onyeshaji kwamba mimi mechi inaweza kaa nimepoteza hii.
Oh!
Ushaona? Kwa haraka haraka hapo nikiangalia Lute ana advantage kubwa sana fight kuliko Martin, kwa sababu Martin kama anataka kuna muda anakish kama nataka nipigane na yeye, afu kuna muda anamkimbia mpinzani wake.
Martin Shekivuli
Ushaona hicho kitu?
nakiona, naona Martin Shekivuli kuna muda anatupa ngumi, lakini Lutengano kama oh, light imefika.
Ya. So unaona right hook imempata ile. Umeona right tena ile? La, umeona left hook, umeona right hook tena ile?
Light imefika.
Ya, umeona makadi zote zinanasa hizo.
Oh!
Kwa hiyo Martin anachokosea ni kitu kimoja, anashambulia bila kuweka gadi.
Raundi ya pili imemalizika.
Ushaona? Na Lute anashambulia pia na defense.
Mchezo ni wa raundi 6.
Ila kwa upande wa Martin anashambulia bila kuwa na defense.
Mashabiki, mashabiki, msituvurugie mchezo, msituvurugie mchezo.
Na maanisha kuweka gadi.
Martin Shekivuli akiwa anawakilisha red corner, lakini pia Lutengano John akiwa anawakilisha blue corner. Na kukumbusha tu aliyevaa bukta nyeusi, viatu vyeusi, lakini pia bukta nyeusi yenye stripe nyekundu ni Lutengano John, lakini aliyevalia bukta nyeusi yenye usinga wa blue unaopepea na viatu vyeusi akiwa na glove nyekundu, huyu ndo Martin Shekivuli akiwa anawakilisha red corner. Justa,
Well, wakati tunaendelea kutazama previews za bauti ambayo inawakutanisha Martin Shekivuli na Lutengano John, mimi niko hapa kwa ajili ya kuendelea kukusisitiza tu raundi hii inayofuatia usikubali na wewe upigwe kwa KO ama TKO na jirani yako.
Second out of the ring. Raundi ya pili.
Hakikisha unaenda kucheza kwenye michezo ile ya kasino ya PMBet kuanzia shilingi 500 ili uwe na nafasi ya kushinda Nissan X-Trail pamoja na Toyota Harrier.
Bwana hii raundi ikivuka kwenda raundi ya 5, huyu jamaa anamaliza.
Hii ya tatu ikivuka
Wanamaliza wote hawa. Yaani wakimaliza tu kwenda hiyo ya nne, kutoka ya 3 kwenda ya 4, fight inaisha. Sababu hao wote ni mabondia ambao wanajua kucheza na ringi, ya wanajua kucheza na muda wa mashabiki. Mashabiki unajua wanaweza kukushawishi ukapigwa KO.
ndio
Na pia mashabiki hao wanaweza kukupa hope ukashinda KO. Kwa hiyo wanachokifanya hao nimeshawaona, hawachezi na mashabiki, wanacheza boxing. Ila ingekuwa wanacheza na mashabiki, mmoja hapo angeshalala mapema.
tunaona ile gadi ya Lutengano John taratibu inaanza kushuka, inaanza kushuka.
Inaanza kushuka ya.
Nakumbuka raundi ya kwanza na ya pili gadi ilikuwa juu kweli kweli, lakini taratibu inaanza kushuka na kuwa half guard. Lakini Martin Shekivuli ameendelea kuweka half guard, sio mtu ambaye anataka kugadi kabisa kichwa chake.
Ya ukiangalia kwa Martin sasa hivi raundi ya 3 hii kama kuna kitu kama kakiona upande wa masekando wake, ila nachomuona Lutengano kashukuru Mungu, mpinzani wake kaingia kwenye mfumo wake ambao anautaka.
Body punch
Sababu Lutengano anataka tupigane, kwamba bondia usinikimbie, tubishane hapa hapa. Na bondia Shekivuli yeye hataki tupigane, yeye anataka tupige ni score. Mimi nataka nikupige ni watu waone kwamba hizi ngumi nimerusha left hook, hii right ya.
zimefika.
Umeona kama hapo anavusha 1 2. Umeona hizo? Lakini Lute anachotaka tu fight, yani mimi nataka tupigane. Na Lute ana nguvu kuliko Shekivuli.
Oh, right imefika ile. Right ya Lutengano John imefika.
Na ukimwona bondia anafanya vile, anashambulia alafu anataka kukata, kama anakata ringi. Pale ni moja ya mbinu ya kutafuta pumzi. Anashambulia alafu anakata, anafanya kama anakufuata hivi alafu anaondoka kwamba anatafuta pumzi.
Naona Martin Shekivuli bado amekuwa akirusha ngumi ambazo zinamkosa Lutengano John. Lutengano kwenye kukwepa ngumi yuko vizuri, ni kama anazidi kumchosha Martin Shekivuli.
Yuko vizuri ya. Ndio. Na sijui kuna kitu amekiona Shekivuli, lakini naona bado hajashtuka, anagadi ile, anagadi yake ya kibega ile itakuja kumletea madhara kama Lutengano akija kumgundua upande ambapo right ambao anaitumia sana Lutengano utakuja kuwa na madhara upande wa Shekivuli, maana Shekivuli upande ule ambao right inatumika, right naona gamshiti imeshuka bana
Oh. Oh, Martin Shekivuli gumsheet ipo chini na ameitema, na niliambiwa hii ni moja kati ya mbinu ambazo bondia anatumia kuhakikisha anapata pumzi, haswa pale ambapo anakuwa ameshambuliwa sana na mpinzani wake.
ya mbinu ya pumzi.
Lakini hii ina faida kwa wote kwa sababu kila mtu anapumzika, au ni faida kwa yule ambaye anatazama gumsheet.
No, hii ina faida sana kwa yule ambaye alotupa gram sheet. Yes, kuna mawili. Kali, yani bwana mimi nafanya makusudi natupa. Lakini ile umepigwa left hook, gram sheet imeruka. Lakini kwa huko haraka haraka nilivyomuona, gram sheet haikuwa haina sababu ya kutoka.
Ila yeye kaitoa ili kuhakikisha anapata pumzi kidogo.
Hiyo ni advantage ya upepo. Yeah.
Hii ni PMTV Ngumi Kitaa episode ya 3, tukiwa ndani ya ukumbi wa Brightstone hapa Tangi Bovu Mbezi.
Raundi ya tatu imemalizika. Mawe sio mawe. Bwana Rashidi Juma jiandae zidi ya Hashim Koba, jiandae. Wakati huo Ernest Kapinga sekandi wako amuone Cosmas Cheka chap chapu.
Justa, watu wamemiss sauti yako. Ahmad, wakati tunaendelea kuzungumza, Justa, watu wamemiss kukisikia.
Well, wakati sisi tunaendelea kutazama mipambano hii, wakati tunaendelea kutazama PMTV Ngumi Kitaa, endelea tu kufahamu tuko hapa Tangi Bovu kwenye ukumbi wa Brightstone, lakini tunapatikana live kabisa, tunaonekana live kabisa kupitia TV. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa sababu huu ndio kwanza mwanzo, hii ndio kwanza episode ya 3.
Second out of the ring. Raundi ya 4.
Mipambano hii itaendelea kukujia hapa kila baada ya wiki mbili utakuwa ukishuhudia mapambano kutoka hapa PMTV.
Second out.
Ni raundi ya 4 hivi sasa. Martin Shekivuli pamoja na Lutengano John. Mpambano huu wenye uzito wa light utakuwa na raundi 6. Raundi ya 4 itakapotamatika tutakuwa tumesalia na raundi 2. Nini hawa wawili wanaweza kukivuna wakati Lutengano akionekana kuwa na advantage zaidi kwenye bauti hii ya hivi sasa?
Hii ni bout ya yetu ya 8 ambayo inawakutanisha Lutengano John dhidi ya Martin Shekivuli, ambao mpaka sasa nakukumbusha tu Lutengano John ni huyu aliyevalia bukta ya nyeusi ambayo ina stripes za blue, lakini pia ikiwa na mistari ya gold. Lakini kwa upande wa Martin Shekivuli yeye akiwa amevalia bukta nyeusi ambayo ina usinga wa blue ambao umekuwa unapepea, gloves za Martin Shekivuli zikiwa ni nyekundu, huku gloves za Lutengano John zikiwa ni nyeupe. Ahmad Makwaba, raundi ya 4 sasa. Uliniambia tukifika raundi ya 4 inawezekana ukanipa tathmini yako kwamba tutamaliza hili pambano ama la.
Mimi hapo tuachie mayai kwa sababu bado hii raundi sijajua hii inaweza ikaisha. Sababu mabondia wote wamekuja na mabadiliko. Ukiangalia Lutengano kaja na formula ambayo anashambulia pia na defense na kuingia ndani mazima. Ila ukiangalia upande wa Shekivuli anataka defense na kushambulia kwake kuwa kwa umakini sana. Na maanisha anashambulia kwa mitego. Yaani anakuwa anashambulia ambapo sehemu ambayo yeye anaiona mimi napiga hii. Ukiacha wazi yeye anatengua makosa pasipokuwa na kufikiria. Lakini
Tunaona Lutengano John gadi yake bado ipo half, lakini Martin Shekivuli yeye anaendelea kuiweka chini kabisa, lakini taratibu tunaona matanki ni kama yameanza kutoboka. Sasa hivi kila mtu anamuhesabia mwenzake kwamba njoo nami nitakuja. Ile aggressive fighting ambayo tulikuwa tunaiona sasa hivi hatuioni. Kila mtu anajaribu kuvuta pumzi kuelekea kutamatisha raundi hii ya 4.
Ni game ya round 6 na kwa haraka haraka ningemwangalia Lutengano ni bondia ambaye kwa sasa hivi amekataa kabisa kurudi kwenye mguu wake. Kama mimi bwana, mimi nacheza na yeye mguu wako huo huo, kwamba kuna kitu kakiona, na sio yeye Maseka ndo ameona kuna kitu. Ukisema amchenjie Southpaw, hapa tuangalie alivyo change Southpaw, hapa kuna kitu gani ambacho anaweza akaona kina
Kaamua kurudi kwenye southpaw tena baada ya kupigana naye orthodox, ameona amerudi kwenye southpaw.
ya karudi kwenye Southpaw, hapa tuangalie.
Lutengano anabadilika mithili ya kinyonga hapa.
Lakini kama Luta angewasikiliza masekando yake angechezea orthodox, ina faida kwake. Sababu nishamuona bondi yake anamsumbua sana, upande wa right inakuwa ni free.
Naona tena akarudi orthodox. Martin Shekivuli anamkumbatia Lutengano John.
Raundi ya 4 imemalizika.
Moja kati ya mbinu hiyo.
Mchezo ni wa raundi 6 kati ya Martin Shekivuli red corner dhidi ya Lutengano John blue corner. Bila kusahau mbunge mtarajiwa, mkurugenzi wa Furaha Media Dominic. Mbunge mtarajiwa wetu ni Dominic, mkurugenzi wa Furaha Media.
Ahmad, wakati huu ambapo wanasubiri raundi nyingine kuanza, makocha huwa wanazungumza nini hasa na boxers wao?
Pale ni maseka ndo wote wawili.
Second out, second out.
Sana sana kama wa Shekivuli wanakuwa wanaenda kukuvisha mbinu mpya. Kama mbinu ambayo amekupa jimu umeshindwa kuifanya, basi kuna mbinu ambayo anaweza kaigundua akawa wamekuona kwenye ringi.
Second out of the ring. Raundi ya 5.
Wameweza wamegundua labda bonde yako atembei, wakakwambia tembea sana upande fulani, ili mradi to change kila round, sio kila round ucheze design ile ile.
Well, hakikisha tu unaendelea kujisajili kupitia PMBet kwenye website yao ambayo ni www.pmbet.co.tz au bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli ili uweze kuweka ubashiri wako kwenye mechi ambazo zinakuwa zinaendelea kwa Siku husika. Ukifanya hivyo na ukapata nafasi ya kuingia kwenye ile leaderboard ya Super Sport, basi utakuwa na nafasi ya kujishindia gari aina ya Toyota IST kila baada ya wiki 5. Martin Shekivuli kutoka upande wa red corner dhidi ya Lutengano John kutoka upande wa blue corner ndio ambao bauti tunayoitazama.
Yeah.
Martin Shekivuli yuko na michezo 7 ambayo aloshinda, miwili akishinda kwa KO, lakini Lutengano John akishinda michezo miwili kwa points. Michezo yote miwili aloshinda yeye alishinda kwa points.
Yes, ni round.
Ukimwangalia Lutengano naona kila raundi anataka abadilike, na raundi hii ina ushawishi mkubwa sana kwa Lutengano kwenda kuimaliza fight, kwa sababu ana fight kitu ambacho kinaonekana, anapiga sehemu zenye madhara. Naona kidevu cha Martin kilikuwa akionekani raundi zilizopita, lakini raundi hii nimekwambia right ile ambayo anatumia Lutengano upande wa orthodox ndio ina madhara sana kuliko akikaa southpaw akiwa anatumia right, inakuwa haina sana madhara kwa sababu inakuwa ni mvivu, ila akicheza orthodox ni mwepesi sana kutupa right yake kwa mpinzani wake ambaye ni Martin Shekivuli.
Oh.
Upande wake wa akikaa orthodox, upande wake
Oh, left imefika.
wa Shekivuli anakuwa ni mvivu sana kuweka gadi juu. Upande wa right, umeona kama akikaa hivyo, yaani hapa akitumia right left hook counter, Lutengano anaweza kamlaza Shekivuli.
Hii ni round ambayo kila bondia inaonekana tenki lake taratibu linaanza kutoboka. Tunaona zile punch ambazo zilikuwa zinaruka.
Umeona alivyoscore
Oh!
Lutengano. Na mabondia wote wanaonekana tanki bovu.
Mabondia wote tenki inaonekana limeanza kuisha. Sasa hivi kila mtu akijaribu kuscore anaondoka.
Ya.
Lutengano anagusa anaondoka, lakini Martin Shekivuli anajaribu kumsogelea Lutengano John. Yote ni kuhakikisha naye anajaribu kuscore points.
Safi safi.
Kwani umesema safi?
Umeona kuna vitu wanabishana pale, alafu vyote vimeishia juu kwa juu. Kwamba ukapiga left hook nimeweka guard. Una ikapiga left hook kaeka guard. Kwa ni mchezo mzuri safi.
Kwa ulivyo utazama mchezo huu, unahisi kuna dalili za kumaliza?
Unaona Martin anachokosea, anapigana ngumi bila kuweka guard. Ndio hicho anachokisema kwamba akikaa orthodox Lutengano anamsumbua sana Shekivuli, na mmeona mwenyewe right hook ile na left hook imenasa.
Raundi ya tano imemalizika.
Raundi ya tano imetamatika, mpambano kati ya Martin Shekivuli akikutana na Lutengano John.
Yeah.
Na kukumbusha tu, hili ni pambano lenye round 6 na PMTV Ngumi Kitaa episode ya 3. Bado tupo sana, bado tupo sana. Kuna mapambano ambayo bado yapo huko. Kuna pambano la Abdul Rashid dhidi ya Ernest Kapinga, lakini pia kuna pambano la Athman Andrew dhidi ya Justin Mbogo, lakini ile main card yetu Isa na Mpepeche dhidi ya Sam Mputi itakuwepo hapa. Yote ni kuhakikisha ngumi za mtaani kwako zinaonekana kideoni. Usiache kutufuatilia kupitia ukurasa wa Instagram ambao ukiandika PMTVTZ unatupata hapo, lakini pia kule mjini YouTube ukiandika PMTV Tanzania unatupata mubashara.
Second out of the ring. Raundi ya sita na ya mwisho. Raundi ya sita na ya mwisho.
Hii ni raundi ya 6 na ya mwisho, mechi kati ya Martin Shekivuli dhidi ya Lutengano John. Martin Shekivuli akiwakilisha red corner, lakini pia Lutengano John akiwakilisha blue corner.
Hii raundi ya sita ni raundi ya kuwashawishi majaji tena sana. Kama kuna kitu umekivuna raundi ya kwanza kwenda raundi ya nne afu akijaonekana, basi kuanzia hii raundi ya tano na ya sita inabidi mtu kama unataka kumlaza yeye, lakini usimlaze, umpige majaji waone na mashabiki waone kabisa kwamba huyu raundi ya tano na sita kachezea.
Ni raundi ambayo unamshauri bondia aitafute KO au ni raundi ambayo unatakiwa kuscore zaidi?
Kwa mimi hapa muonekano wangu kama bondia ushajua nini unachokifanya kuanzia raundi ya kwanza mpaka hapo ulipofika, haina haja ya kulazimisha KO, kwa maana KO ni automatic. Kwa kama ni automatic, ushaona raundi ya sita na raundi ya mwisho, cheza mchezo ambao unaweza kaona majaji wanaweza kama raundi ikisha majaji anaweza kaniona mimi au la, mechi akaitoa draw, so mimi kuninyima.
Hii ni mechi ya pili ambayo inatufikisha round ya sita baada ile ya Ali Mulenga dhidi ya Leonardo Peter kutamatika kwa draw, lakini pia Martin Shekivuli dhidi ya Lutengano John ni mechi ya pili usiku huu wa tarehe 27 PMTV Ngumi Kitaa episode ya tatu inatufikia.
Ya.
Oh! Light imefika.
Naona Martini anapiga jab safi.
Oh!
Umeona counter punch anaopiga Lutengano upande wa kushoto, ambapo upande wake wa right.
Lutenga
Yeye upande anaotumia, umeona right imenasa tena ile.
nimeiona akati Lutengano anapeleka right, Martin alishusha left.
Ya, ndio maana nakwambia upande huu kama akitumia vizuri Lutengano, huu upande utakuwa una faida kwake. Maana nimekwambia asichange mguu, akae mguu huo huo orthodox. Kwani
Kuna namna punches ambazo anakuwa anazirusha Martin pale ambapo zinamkosa Lutengano, inakuwa kama zinazidi kumshusha nguvu zaidi.
ya ndiyo, kwa sababu ukimkosa bondia yako kwanza, mpinzani wako ukimkosa, kirusha ngumi zimemkosa, kuna athari kubwa ya kukata pumzi, unaweza ukapungukiwa pumzi na unaweza ukapungukiwa hata nguvu. Ila akili unaweza kubaki nayo, ila sio nyingi, kwa sababu utakuwa unataka ushambulie pasipokuwa na faida. Na ndio maana namuona Lutengano sasa hivi kaamua kumpa space.
Yeah.
Bwana wewe tucheze kwa kaa mbali, lakini mimi napiga ngumi zenye faida. Ushaona? Simona hataki kumkalia sana karibu space, ila akikaa karibu anataka kuisa body punch. Na naona fight hii ina body punch sana.
Yeah, hizi body punches hizi ambazo huwa mara nyingi sana anapiga Martin zinakuwa na faida au madhara kwake?
Hizo hazina faida, ila pia zina faida kama ukiwa umezirusha nyingi, mpinzani wako akiwa akawa naye mvivu wa kushambulia, kwamba wewe utakuwa unawashawishi majaji kwa kurusha ngumi nyingi kuliko kurusha ngumi zenye point.
Mpambano umemalizika. Mpambano ulikuwa kati ya Martin Shekivuli red corner dhidi ya Lutengano John blue corner.
Ila pia mpinzani wako kama akirusha ngumi zenye
Tunasubiri matokeo kutoka kwa majaji wetu.
Well, hii inakuwa ni bauti ya pili kumalizika kwa round, na utakumbuka kuna bauti moja tu ile ambayo ilimalizika kwa round sita zote. Hii inakuwa ni bauti ya pili ya Martin Shekivuli na Lutengano John ambayo imemalizika kwa round sita pia. Kitakachosalia sasa hivi ni kusubiri kusikia majaji ni nini ambacho wamekiamua. Nguvu anaonekana bado anayo.
hiyo ni morali. Ukiwa umemaliza fight lazima uwe na morali, uonyeshe, ukiacha kwanza kuwaonyesha majaji kwamba nimepigana vipi, waonyeshe mimi bado nipo mzima. Yaani kwamba hata mkininyima, yaani kuna bondia kama hujampa tu tayari ashakuonyesha mimi nimeshinda.
Ndio.
Ndio atakao upigane huku ushajijaji mwenyewe, mimi fight hii nimeshinda.
Mimi nimeshinda.
Kwa ya hawa wanajipa hope. Ni lazima bondia ufanye hivyo, mradi jaji umpe hope naye akupe haki yako.
Tathmini yako kwenye bauti hii hapa kiujumla, unaweza ukasema ilikuwa ni bauti ya namna gani?
Hii fight ukiangalia kwa haraka haraka ni fight ya mimi natega mitego na wewe utegua. Kama hutoweza mechi inakuwa nyepesi.
Nani alikuwa mtegaji zaidi?
Mtegaji alikuwa ni Lutengano.
Lutengano. Okay.
Na ndio maana kuna mtego ambao aliotega Shekivuli, yeye alishautegua kitambo, akaamua change sa orthodox. Baada ya kucheza southpaw, wewe sijui nicheze orthodox. Kwamba kuna ushawishi fulani hivi ambao wameona masekando wake, na ndio maana akaamua wamchenjishe mguu kwenda raundi ya 3 kwenda ya 4,
Ndio.
Tusikilize, tusikilize, tusikilizane matokeo sasa.
wakamwambia change mguu usicheze southpaw.
Sawa sawa.
Yeah.
Matokeo yanatangazwa.
Mohamed Doro ametoa 56 kwa 58. Mohamed Doro squad 56 against 58. Sakwe Mkuria squad 57-57. Sakwe Mkuria ametoa 57 kwa 57. Ramadhani Palasa ametoa 57 kwa 57. Ramadhani Palasa squad 57 by 57. According to the judges' decision, kufuatana na uamuzi wa majaji, hii ni majority draw.
Pambano la Martin Shekivuli dhidi ya Lutengano John, pambano ambalo
DJ,
Oh, nadhani umeona mwenyewe.
matokeo ni draw.
PMTV Ngumi Kitaa Episode 3 inaletwa kwenu kwa udhamini wa PMTV, TPBRC na PMBet.